Hizo anavunja uhusiano baina yake na muumbaji wake, anajisikia yuko huru kufanya atakalo, jambo ambalo si ustaarabu kwa mwanadamu mwenye akili yake timamu. Wa nafsin wama sawaha, ninaapa na nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule ambaye kiumbile kaifanya sawa sawa, haina kasoro yoyote, kaandaliwa vizuri mwanadamu. Faalhamaha, haitoshi kule kuiumba akaiweka sawa tu, faalhamaha ndio hiyo thumma hadainahu sabila. Faalhamaha, Allah akaipa kila nafsi ilhamu, uwezo maalumu wa kujitambua. Kaitambulisha muumbaji kila nafsi fujuraha wa taqwaha, maovu kwake ni yepi na mazuri kwake ni yepi. Kila nafsi inajua. Yani tuchukulie yale mazoea tuliyozoea, kila mtu anapenda mali japo ya kuiba, lakini yule anayependa cha kuiba apewe yeye, yeye kuibiwa hapendi, ndivyo? Hata yule ambaye yeye jambazi anatumia silaha kuiba au kupora mali za watu wengine, yeye kitendo kile haridhiki, hapendi kufanyiwa, ni kibaya, kwa sababu hata yeye anajua, lakini yeye kwa makusudi anamfanyia mwingine. Hata mtu mzinifu sana anapenda kuchukua watoto wa wenziwe, mama wa wenziwe, dada wa wenziwe. Jambo hili yeye binafsi kwake hapendi afanyiwe, kwa mama yake, kwa dada yake, kwa mkewe, kwa mwanawe, hapendi, baya, halipendezi. Kwa hiyo sheria iliyotoka kwa muumbaji imekuja kuwafanya watu wakae kwenye kiwango cha juu cha ustaarabu, na watu wamejulishwa mabaya na mazuri, wanafahamu. Wa nafsin wama sawaha, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeiweka sawa katika kuitayarisha na kuiandaa. Kaumbwa vizuri mwanadamu. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, muumbaji aliyeiumba nafsi ya mwanadamu akaijulisha ovu kwake ni lipi na jema kwake ni lipi. Kila nafsi inajua. Halafu baada ya kutayarishwa na kupewa elimu ya kujitambua, hapo ndipo nafsi ilipoachwa huru na ikaachwa itazame khiari yake yenyewe. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika atakayefaulu hiyo siku ya kupimwa ni yule ambaye mwenyewe kwa hiari yake ataitakasa nafsi yake, aipeleke kwenye taa, aipeleke kwenye kulipa shukurani. Mwenyewe kaachwa huru, yeye mwenyewe anatakiwa alipe shukurani, ajilazimishe kwenda kwenye mema, mambo ya kumridhisha muumbaji wake aliyemleta hapa duniani. Qad aflaha, kwa hakika amefanikiwa. Maana ndo kupimwa, kwenye kupimwa, kwenye kufanyiwa mtihani, matokeo yatakuwa ni mawili, kama umefanikiwa au hukufanikiwa. Kwa hiyo ili mtu afanikiwe, kwa hakika atakayefanikiwa man ni yule ambaye zakaha, ameitakasa nafsi yake, kajitahidi kupima, kupanga na kutoa maamuzi ya busara kwa ridhaa yake, akaamua aende kwenye upande wa mema, ingawaje ni magumu, lakini anajua mimi nimeletwa na aliyenileta yupo, ananiangalia. Kwa hiyo akajilazimisha kushukuru na kuheshimu maamuzi ya kufuata mambo mema. Waqad khaba, na kwa hakika kaenda patupu, ingawaje kuna siku ya kutolewa matokeo, hakuna ofa huko wala upendeleo utakaotolewa. Khaba, itakuwa kaenda patupu, halipwi kheri yoyote, hafanikiwi mtu yoyote. Man, ambaye dasaha, ameizika nafsi yake kwenye mambo yasiyotakiwa, ingawaje mwenyewe kaona yanavutia, kayapenda, lakini madamu huku hayakutakiwa, asitegemee kuwa kafanya isivyotakiwa, halafu kuwe kuna ofa maalum ya upendeleo, apendelewe yeye. Kakosea, hakufuata utaratibu, kakaa pabaya na si vinginevyo. Kama aya nyingine isemavyo kwenye Suratu Naziati, fa amma man tagha, ama mwenye kutoka katika lengo. Al-itghau, neno tagha masdari yake ni al-itghau. Al-itghau maana yake ni kutoka katika jambo lililokuwa saib, linalotakiwa, inavyotakiwa hasa wewe ukae hapa, Na majukumu yako hapa ukikaa ni haya. Sasa wewe uache yale majukumu na pale ulipowekwa uondoke, ndio inaitwa kuchupa mipaka. Mipaka yako ni mpaka hapa, wewe usivuke. Wewe ukasema kwa nini nidhibitiwe? Kwa nini niwekwe hapa? Itakuwaje na mimi niko huru? Mimi